News Tanzania, we thank God for allowing us to step our foot here. We can't wait for Saturday. If you are anywhere around Dar es Salaam, make it a point that you are attending tomorrow's service. The woman of God evangelist is ready, and the man of God, Pastor Mathew, is ready.
But I've come to announce good news.
Neno moja. Nimekuja kukutangazia habari njema.
God is about to move in your life.
Mungu anaenda kutembea katika maisha yako.
God is about to touch you.
Mungu anaenda kukugusa.
He is about to reveal himself.
Mungu anaenda kujidhihirisha.
Child of God, you need to walk with God.
Kama mwana wa Mungu, lazima utembee na Mungu.
You need to establish a relationship with God.
Lazima utengeneze mahusiano na Mungu.
Knowing God empowers you as a believer.
Wewe kumjua Mungu inakuwezesha wewe kama muamini.
The Bible says, if you know your God, you shall be strong.
Biblia inasema kama utamjua Mungu wako utakuwa na nguvu, utatenda makuu.
You shall do exploits. As a child of God, if you know your God, you can confront any demon.
Kama mwana wa Mungu, kama unamjua Mungu wako, unaweza ukasemesha pepo lolote na kulifunga.
You can challenge any situation.
Unaweza kukutana na changamoto aina yoyote na ukakabiliana nayo.
You can conquer any situation.
Ninakuona ukiimba katika ulimwengu wa roho.
And I saw an angel of the Lord standing next to you.
Ninaona malaika wa Bwana akisimama pembeni yako.
I saw your eyes opening in the realm of the Spirit.
Ninaona macho yako yakifunguka katika ulimwengu wa roho.
And the Lord said to me, I am raising you as a Deborah of our time.
Bwana anaweza kukuinua kama binti katika majira haya.
You shall stand in the council of prophets.
Niseme ya kwamba karibu sana kwenye Prophetic Invasion.
I would like to say this. Welcome you all. Katika kongamano hili la mtembeleo wa kinabii.
Leo ni siku ya neema
It's a day of grace and redemption.
na ukombozi. Leo ni siku ya neema na ukombozi.
Today is the day of grace and redemption.
Kuna watu hawajanielewa.
There are some people that didn't understand me.
Nasema leo ni siku ya neema na ukombozi.
I'm saying today is the day of grace and redemption.
Tunafungua mlango wa mbinguni
We are opening the gates of heaven so that the Holy Spirit will do the work in this place.
ili Roho Mtakatifu afanye kazi mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia.
The Holy Spirit is ready to minister to you.
Atafanya kazi mahali hapa.
He will do and perform the work in this. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana ametuletea msaada jioni ya leo.
God has brought a very good servant for us.
Bwana ametutembelea Tabata.
God has come to visit us in Tabata.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap offering to Jesus.
Kwa majina anaitwa Minister Agnes Mwenda.
My name are Minister Agnes Mwenda.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Ninawapenda.
I love you.
Ninashukuru kwa ajili ya wachungaji wote, prophet na baba maono wa nyumba hii na washirika wote wa mahali hapa na wageni wote walioambatana nasi.
All the pastors, Manabii, and the vision bearer of this place, all the members of the church, all the visitors who are here with us.
Tujipigie makofi katika jina la Yesu.
Let us all clap offering to Jesus.
Sisi ni washindi katika jina la Yesu.
We are victorious in the name of Jesus.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
We are victorious in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitawapa neno moja tu kutoka kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18.
I'll give you a very short word in the book of Isaiah, verse 43, chapter 43, verse,
Nayo inasema,
the word of God says,
usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usitafakari mambo ya zamani.
do not remember the things of the first. Do never meditate the things of the past.
Tazama, nitafanya jambo jipya, nalo litachipua.
Look unto, I will do a new thing, and it shall come.
Tegemea jambo jipya mahali hapa, maana Bwana ataenda kufanya njia.
Just expect a good act, and God will make a way.
Hata kama umekwama miaka mingi, jambo jipya leo linaenda kutokea kwenye maisha yako Haijalishi ulikwamishwa na mchawi yoyote, na mganga yoyote, na bibi yako, na babu yako, nachokwambia Bwana akisema ndio, hakuna atakayepinga.
Even if you're stuck for a long time, new thing is going to happen in your life. It doesn't matter where you've been stuck, any witches, any witch doctor, or your grandma, or your grandfather. What I'm telling you, when God say yes,
Haleluya.
hallelujah. Kama unampenda Yesu, simama, piga vigelegele. If you love Jesus, Make some noise.
Piga vigelegele, ruka juu, sema Yesu ni
Noise for Jesus.
Sema Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana. Tunaijua.
I know her.
Karibu tu, njoo njoo.
Welcome, welcome.
Kwanza niwaeleze.
Let me introduce to her.
Na ameambatana na mke wake yuko hapa, Mama Debora, karibu.
And together with his wife, they're here. Mama Deborah.
Mnamkumbuka huyu?
Do you remember him?
Shangwe nyingi zaidi. Tulikuwa naye kwenye kongamano la wamama, si ndio?
We were in a conference of women.
Sasa leo wamekuja package nzima.
Together they have come, the whole package.
Package nzima iko hapa.
The whole package is here.
Anointing iko hapa.
Pako uko hapa.
Safari yangu na Pastor Kevin ni ndefu sana.
My journey with Pastor Kevin is a long journey.
Ukifungua kitabu cha historia ya Apostle Mathew,
If you look at the history of the book of Apostle Mathew, he is written in that book.
huyu ameandikwa ndani ya hicho kitabu. Hutaacha kuona jina lake kwenye safari ya utumishi, kwenye mambo mengi ya kifamilia, kwenye mambo mengi ya ushauri na maombi.
You will never see his name be mentioned in the journey of the servanthood and so many things of family and the things of counseling and prayer.
Huyu hutaacha kumkosa kwenye kitabu hicho.
You will never see him being omitted in that book.
Amen. Mwambie jirani yako uko mahala sahihi.
Tell your neighbor, you are in the right place.
You're in the right place.
Yes.
I see the glory of God around here.
Ninaona utukufu wa Mungu uko hapa.
I see the grace and the power of God.
Ninaona neema na nguvu ya Mungu.
The Holy Spirit is moving.
Roho Mtakatifu anatembea.
The power of the Holy Spirit is around here.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa.
I say the power of the Holy Spirit is around here.
Nasema nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa.
Nasema nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa.
Power of the Holy Spirit is in this place.
Kama unahisi nguvu za Roho Mtakatifu, piga kelele za shangwe.
If you know that the power of the Holy Spirit they were together with you.
Simama, piga kelele za shangwe.
Stand up and make some noise.
Piga kelele za shangwe.
Make some noise.
Biblia inasema yule ampokeaye nabii, kwa kuwa ni nabii, atapokea nini?
Bible says that who will receive the prophet, because he's a prophet, he will receive what?
Karama na tuzo za nabii.
What? And or the talent of it.
Na yule apokeaye mtu mwema atapokea nini?
And he that receive a good man, he will receive what?
Karama na tuzo za mtu mwema.
The talent and the reward of a good person.
Leo nasema karama za nabii ziko juu yako.
Today I'm saying the gift of the prophet they are upon you.
Karama za mtu mwema ziko juu yako.
The gift of the good person they are upon you.
Karama za kitume ziko juu yako katika jina.
Gift of the apostolic they are upon you. Hallelujah.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kipekee siku ya leo.
Surely I'm grateful before God.
Natokea pale Mbezi Msakuzi.
We're coming from Mbezi Msakuzi.
Niko chini ya mume wangu
I'm under my pastor, my husband, Pastor Kelvin.
Pastor Kelvin. Kanisa ni Palm Church.
That our church is Palm Church.
Karibuni sana. Biblia inasema hakuna atakayekuwa tasa wala kuharibu mimba.
Welcome you all. The Bible says there will never be anyone who is barren or will destroy the kid.
Kwa andaa leo moyo wako uwe uweze kupokea package yako, kwa sababu unaweza ukawa umeomba miaka mingi,
So prepare today your heart so that you will receive your package. Because you have been praying for a long time.
lakini kumbe leo kuna majibu.
Today, praise the name of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa?
How many do they understand me?
Kwa hiyo pia ukisoma katika Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
So when you read the Hebrews chapter 11 verse 1, it says, faith is sure of all the things hoped for and the things that are not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo fungua moyo wako, inua imani yako ili uweze kupokea.
So today, open your heart. Raise up your faith so that you receive.
Amina.
Amen.
Yakini umekutana na watumishi wengi, umetabiriwa sana, wamekutia moyo sana, lakini leo kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika jina la Yesu.
Maybe you have met with a lot of servants of God. You have been prophesied a lot. They have strengthened you a lot. But today, there is something that God is about to do. In the name of Jesus.
Wangapi wananielewa?
How many do they understand me?
Inuka, piga kelele kwa Yesu.
Make some noise for Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Na rehema zako Yesu wewe, asante kwa rehema. Nashangazwa mimi na rehema zako Yesu wewe, asante kwa Rehema zako. Hebu chukua muda mchache tu, mwambie Bwana, kama wewe usingekuwa pamoja na mimi, na Israeli aseme sasa. Ropo sia maataraboshata. Ninasikia uwepo wa Mungu mahali hapa, haleluya. Kwa sababu Mungu anasema wakiwepo wawili watatu kwa neno lake, yeye yuko katikati yetu. Mwambie Mungu, ninashangazwa na rehema zako. Kuna watu wengi ambao nilikuwa nao leo, lakini leo hawako, lakini mimi umenipa neema ya kipekee. Mwambie Mungu, ninashukuru.